Mabingwa wa kihistoria Tanzania Yanga wamewasili leo jijini Dar es Salaam wakitokea Cairo, Misri, huku wakijinasibu kuelekeza nguvu zao zote ligi kuu ya Vodacom Tanzania ili warejee tena kwenye mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao. Gwalugano Mwakalobo amefika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ngwe ya kwanza ilianzia CCM Kirumba Mwanza na ikamalizika katika dimba la 30 June Cairo, Misri, ambapo Young Africans walikuwa anacheza mchezo wa marudiano dhidi ya Pyramid Misri katika kombe la shirikisho Afrika, lakini Yanga ameondolewa katika mashindano hayo. Kuondolewa katika mashindano hayo ni mwisho wa soka na mipango ikoje?
Ilikuwa mechi bora kufatana na mechi karibu yote tuliocheza ya nani ya Champions League, ya Confederation. Ha, ilikuwa mechi bora sana. Ha, naweza kamata mfano mmoja tu. Mfano ni wakati mechi inamalizika, ile coach wa nani aliongea, coach wa Pyramid. Yeah. Coach wa Pyramid anaongea nini? Anasema kama wakati walifanya draw, wakati draw ilifanyika kwa kusema kama watacheza na Young African ya Tanzania, viongozi wao wote kule walikuwa walishasema tunapata draw nzuri. Mechi ya kwanza tulicheza nani Mwanza, watu wote wakashangaa, wachezaji wake wakashangaa ugumu wa mechi na viongozi wao wakashangaa ugumu wa mechi ila wakasema saa ingine ni uwanja ndio uliwapatia tatizo, mekule kwao itakuwa tofauti. Sasa coach jana anasema mechi tunacheza jana nao ilikuwa ngumu kwao kushindia mechi tulicheza Mwanza.
Hatuwezi kukata tamaa, mtu yote anaweza kufungwa, sio kama mara ya kwanza au mara ya mwisho ya Yanga kufunga mechi ya mbingwa kama hiyo, ashafunga mara nyingi. So tunaendelea tu na kupambana, tumerudi tunatayarisha kwa mechi ya ligi na tutaendelea, tutajitolea kwa kuchukua ubingwa, kwa kuendelea tena kurudi tena kwenye mashindano. Tunaendelea tu na kujitolea na kupambana. Na chochote naweza kuambia wa mashabiki wataendelea kutusupport, kutupa moyo. Kama ushapenda timu unapenda timu. Hata timu ikifunga leo hauwezi kubadilika ukaenda kwenye timu nyingine. Unaendelea tu na kushabikia timu yako. Ndio kitu ni waomba watusupport tu. Ni matokeo yashatokea, ni mambo ya mpira. Sisi tunaendelea tu na kupambana, kufanya mazoezi yetu kutayarisha kwa kupambana kwa ajili ya ligi.
Mkakati wa uongozi sasa hivi baada ya kuwa tumetoka kwenye michuano ya kimataifa tunakwenda kwenye ligi, na ndo mkakati ulivyo, na ndo maana tumepata marekebisho ya ratiba sasa hivi yanatuonyesha tunacheza tarehe 8. Kwa hiyo yale mapumziko ya siku moja ambayo mwalimu huwa anayatoa imebidi tuyaangalie upya kuona kabisa kwamba timu kesho inabidi isafiri kuelekea Mtwara kwa ajili ya michuano ya ligi. Kwa hiyo mkakati wetu sasa hivi kwa uhakika kabisa ni kuelekeza nguvu zote kwenye ligi kuu Tanzania bara, kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa, lakini pia michuano ya FA kuhakikisha tunachukua ubingwa ili tuwe wawakilishi ambao tunaweza kujitegemea wenyewe.
Siku ya jana ilikuwa imesalia Yanga tu katika michuano ya kimataifa, nayo imeondolewa na Pyramids. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.